DsInTheMorning.
Niaje ni vipi? Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance Letu na nipo tayari kabisa kudrop na stori zote kibao ambazo zina break internet in and out of Tanzania right now. Moja kati ya stori kubwa zaidi ambayo nimekutana nayo kule nchini Marekani ambayo ime break internet ni kuhusiana na mtu mzima Fat Joe. Story inadai kwamba Fat Joe alikuwa na Eminem back in the days, lakini alikuwa amekataa kumsign kabisa Eminem kwenye lebo yake, au sio? Na Eminem alikuwa anapeleka demo mara kibao tu kwa Fat Joe akiwa anatamani kuwa kwenye Fat Joe kumchukua na kusign pale Terror Squad, au sio bana? Sasa Fat Joe anasema ni moja kati ya ishu kubwa ambayo anaikumbuka na anajilaumu kuto kufanya hivyo miaka iliyopita. So anadai kwamba Eminem alishawahi kumfuata zaidi ya mara 6 kumpelekea demo zake na akiwa yuko confidently kabisa kwamba oya, mimi ni mkali, lakini Fat Joe alikuwa anampotezea na pengine alikuwa anamfukuza. So Eminem sasa hivi ni moja kati ya rapper ambao anapata heshima kubwa sana duniani. So kitu hichi kinamuumiza sana Fat Joe. Story nyingine kubwa leo hii kupitia DsInTheMorning, nataka nikwambie kwamba jana nilikwambia kwamba Nicki Minaj anajutia uamuzi wake wa kuja front kwenye media na kudai kwamba ameachana na muziki na kusema ni issue ambayo inamuumiza sana mpaka sasa hii. So Nicki Minaj na Kenny Petty wamefunga ndoa juzi Jumatatu, ndoa ya kimya kimya, ambapo taarifa zimepatikana hapa Instagram kupitia akaunti yake Nicki Minaj. Sasa imetajwa sababu ya kwa nini ndoa hiyo ilifungwa kimya kimya na haraka, tofauti na watu walivyokuwa wanatarajia kwamba itaibuka baadaye mwaka huu na watu watabeng, watakula maisha kama ndoa za watu wengine, yani stars wengine wakubwa. Mtandao wa udaku duniani TMZ umeripoti kuwa wawili hao wamekuwa wakifanya hivyo kutokana na kuepuka kuisha, yani expire ya leseni yao ya ndoa. Leseni ya ndoa inadumu kwa siku 90 tu kule nchini Marekani, na ilikuwa siku kidogo zimalizike, kwa hiyo waliamua kufanya faster ili leseni iskache, au sio? Sasa unaambiwa ndoa ya Minaj pamoja na Kenny Petty ilihudhuriwa na watu wachache ikiwemo wachungaji ambao walifungisha ndoa hiyo, wanafamilia, lakini kuna taarifa za kufungwa kwa harusi kubwa baadaye. So tusikilizie mimi na wewe ambao tunapenda kufinya mpunga nini wa mastars, tusikilizie tuone. Still bado tupo kwenye DsInTheMorning na taarifa nyingine ni kuhusiana na ukaribu ambao upo kati ya Rihanna pamoja na Drake. Sasa officially kwamba baada ya miaka mitatu hatimaye ukaribu wa Drake na Rihanna umerejea tena, na taarifa zinaeleza kwamba Rihanna alikuwa anamchenga chenga sana Drake, lakini sasa hivi ameukata, au sio? Na ameamua kuhudhuria hafla siku ya kuzaliwa juzi Jumatatu, ameripoti mtandao wa E The Shade Room, au sio? Unaambiwa kwamba Riri alifika kwenye party hiyo akiwa na mashosti zake ambao walienda hadi kwenye meza ya Drizzy na kumsabai. Kwa mujibu wa mtu aliyoanasa kwamba walikuwa happy na Drake, walikuwa wakizungumza vizuri na kucheka pamoja na stori za hapa na pale ukiwa wanataniana. Ni kutaarifu kwamba mwaka 2018 Rihanna alifunguka kwa mara ya kwanza kuhusu mahusiano yake na Drizzy. Aliwaambia mtandao Vogue kwamba hatuna urafiki kwa sasa, lakini sio maadui pia. Ndivyo hivyo ambavyo amekuja kudhihirisha mwaka huu 2019 baada ya kuibuka kwa mtu mbaya sana Drizzy na kushare naye siku yake ya birthday. Story kubwa kutoka Bongo Tanzania ni kwamba mwanaharakati Rebeca Gyumi ambaye tulikaa naye pia kwenye Dozen Selection, kwa sababu Rebeca Gyumi alikaa pamoja na B Dozen na exclusive interview ya kwake ni kubwa sana, ipo tayari kwenye YouTube channel ya Dozen Selection. Lakini moja kati ya swali ambalo lilishika hatamu, aliulizwa kuhusiana na harakati hii ambayo sasa hivi amekuja kuwin, au sio? Sasa Rebeca Gyumi na taasisi yake ya Msichana Initiative wameshinda rufaa iliyokuwa imekatwa na serikali kupinga hukumu iliyotolewa ya awali juu ya suala la ndoa za utotoni. Imekuja mapema jana kwa mahakama ya rufaa kukubaliana na mahakama kuu nchini Tanzania kuwa vipengele cha 13 pamoja na cha 17 vya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 vinaruhusu mtoto wa kike chini ya miaka 18 kuolewa ni batili na vinapingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama Dozen Selection tunasema hongera sana Rebeca Gyumi, na tuone changes zinaweza kuletwa na Watanzania wenyewe.
Wasichana ambao nilikutana nao katika mikoa mbalimbali ambao walikuwa wanakutana na changamoto kubwa kwa sababu wameoza wadogo. Mimi kama Rebecca haikutosha kwamba nilipata tu fursa ya kusikia stori zao na nikahuzunika. Niliona kwamba ninahitaji kufanya zaidi. Nawezaje kufanya zaidi? Nimesoma sheria. Najua hii sheria ni moja ya mwanya wa hili tatizo. Mimi ninafanya nini? Nimepelekwa shule na shule mimi pamoja na wazazi wangu kunichangia, lakini mimi nimechangiwa sana pia na wananchi, kwa maana mama alikuwa anaenda kanisani na mama yangu. Hii ni sehemu ya mimi kulipa kwenye jamii yangu, kwamba jamii inafaidika nini na elimu yangu. Na nafikiri labda hiyo bila kujua ndio ilikuwa inanipa ujasiri wa kuona nahitaji kufanya zaidi. Sihitaji kuwa mbinafsi na kusema ya najua lakini mimi ile hofu nafikiri ilitoka baada ya kugundua jukumu langu kama mwananchi.
DsInTheMorning.